Oi, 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 watazamaji wa Bayboy TV, leo tuko kitaani nini, tumekutana na wanetu tofauti tofauti, ila leo tuko na mwanetu mmoja hivi tutapiga naye story. Na leo tumetoka nje ya studio kidogo, tuko mtaani nini, upepo mzuri hivi. Huu ni mtaa gani mwana?
Huu mtaa wa Makanyagio Makaburini.
Huu mtaa unaitwa Makanyagio Makaburini, mkoa wa Iringa. Tuko huku tunapata upepo wetu safi nini, kibaridi fulani hivi. Tumekutana na mwanetu fulani, tutapiga naye story nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya kama mkao wa kula, na usisahau kubonyeza kile kitufe kimeandikwa subscribe. Eh bana, sasa tuchukue position yetu fulani hivi, tukae zetu hapa mwanangu, au vipi? Tukae zetu hapa, upepo fulani, story nyingi. Watanzania wanachofanya ni kutumia MB tu na kutucheki sisi. Eyo, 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 karibu sana katika Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV na mimi naitwa Elvis Endres. Kwa hiyo karibu sana katika Bayboy TV. E bana, kama huu mfungo wa Pasaka I mean sorry, mfungo wa Ramadhani unaanza hivi, kamwombe Mungu wako aweze kutia nguvu katika kile ambacho nakifanya. Ye mwenyewe aliwahi kusema kwamba come to me all who are suffering from heavy burden and I will show you the way to rest. Kwa hiyo kama una mizigo yako nini, mpelekee Mungu, hakuna mwingine hivyo yani. Kwa hiyo leo tunaenda kupiga story na mwanetu fulani ambaye tuko naye hapa. Tumeamua kutoka studio leo, tuko mtaani tunapiga story mbili tatu na washikaji ambao wanapata riziki yao halali hapa mjini, sio kwa kutegemea waongwe au nini au kutegemea nyumbani. Bana, tunapiga story mbili na mwanetu. Bana, karibu sana. Hivi wewe ulishaikuja hapa Bayboy TV?
Hapana, hii mango ya kwanza.
Karibu sana mwanangu, nakuja kuongea na Watanzania, tutakuuliza maswali tofauti tofauti, utaweza kujibu vitu tofauti tofauti. Hivyo karibu.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye akufahamu labda ndo anakuona kwa mara ya kwanza hapa Bayboy TV, wewe unaitwa nani?
Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Severin Mgimwa, ila kwa majina nayotafutia au jina la kazi naitwa Seven Severin.
Ndio jina ambalo unatafutia ugali.
Yeah.
Karibu sana sevenseverin. E bana, sevenseverin kwa mtu ambaye amfahamu ni mtu ambaye anafanya issue za modeling hapa mjini na hivyo hivyo ni mshindi wa yani ni best photogenic kwenye chuo cha Iringa ambacho kiko chuo cha mkoa ambacho kiko mkoani Iringa. Kwa hiyo tunaenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na tasnia nzima ya modeling na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, usisahau kusubscribe ili tuende sawa. E bana, karibu sana. Sasa Severin, nataka tupige story kuhusiana na hii issue ya modeling. Wewe ulianzia wapi kufanya masuala ya modeling au ulianzia wapi kuwa model?
Mi mwanzo nilianza kama kupiga picha kwa furaha yangu mwenyewe, umeona. Ila baadaye nilianza kwa sababu watu wa karibu yangu mimi walishawishi kusema mwanangu, hii kitu ukifanya serious inakuwa ni nzuri kuliko unavyofanya wewe tu kwa kufanya, kwa sababu unaweza. Kwa
Wakawa wanakwambia Severin unafaa nini kuwa model na nini?
unafaa kuwa model, unafaa kuwa photogenic. Kwa nikajaribu, hebu nianze kujaribu na nimejaribu na ninaweza. Kwa hivyo yani,
Na wewe umeona kabisa unafaa katika kuwa model, umejikubali mwenyewe.
ya nishajikubali na watu wamenikubali pia.
Vizuri. Sasa ni watu gani wameweza kuinspire Severin kama Severin wewe uweze kuwa model na sasa hivi watu tunakufahamu?
Wapo wengi sana ila kama mfano akina Calisah na wengine kuna wengi wengi sana nawafuatilia.
Ndio watu ambao wamekuinspire uingie kwenye game. Sasa katika kufanya modeling najua kwa sababu ni vijana wengi hapa mjini wanajiingizia riziki kupitia issue za kufanya modeling, wana mamodo na issue za photogenic zote tutapiga story. Sasa ni changamoto gani mnakutana nazo mnapokuwa mkifanya kazi tofauti tofauti?
Changamoto nyingi ila kubwa zaidi yani jamii inavyotuchukulia ni watu yani tofauti na sisi tunavyojichukulia sisi wenyewe. Mtu mwingine hawezi kuona kama ni hiki kitu anachofanya ni kitu cha yani kama ni mauzo fulani sana au unafanya kama ni kufanya yani kitu tofauti tofauti yani mpaka unashangaa mwenyewe, ila hivyo tunakumbana nazo hizo changamoto na tunaziweza.
Eh bwana, hizo ndo changamoto ambazo wanakutana nazo washikaji, yani wanaonekana kama wauza sura fulani hivi, kumbe wenyewe wanatafuta shilingi halali. Eh bana, sasa kutokana na hizo changamoto Severin, wewe umejipanga vipi kukabiliana nazo na kuja yani mipango yako ikoje hapa katika tasnia hiyo ya kufanya modeling?
Mpango wangu mimi ni kuendelea kufanya vitu vizuri tu, yani kujipromote mwenyewe na kufanya vitu vizuri mpaka jamii yenyewe ielewe nafanya nini. Yeah.
Kuna mtu mtaani anasema modeling hailipi, unamwambia nini?
Inalipa, sema hajajaribu.
Hajajaribu. Sasa mimi Severin nataka nikutumie kwenye video yangu Na kuna mshikaji fulani anataka atangaze matangazo ya kwake ya nguo hivi, nguo fulani hivi, upite stejini unaonyesha unatangaza yale mavazi, utanichaji shilingi ngapi? Parefu au vipi?
Kwa hapo siwezi kuweka wazi kuhusu swala malipo, ila kulingana na kazi yenyewe tutaongea, tutafika mwafaka, tutafanya kazi, ila siwezi kuweka wazi kwa kiasi fulani, hapana.
Mchizi anasema hayuko tayari kuweka mipunga ni shilingi ngapi analipwa kutokana na kazi moja ambayo anakuwa akiifanya, lakini mi nategemea labda umekuwa ukifuatwa na watu tofauti tofauti. Ulishawahi kukataa dili la kazi lolote?
Sijakataa dili. Dili Yeah.
Na kwa hiyo mipunga inakuja unapiga. Vizuri sana. Sasa vile vile kuna watu wako mtaani hivi wanatamani wawe mamodo, wanatamani wawe maphotogenic na nini. Hatujapigia story kuhusiana na photogenic, tutapiga. Tunataka tuongelee kwanza hii tasnia ya modeling. Wewe kwanza kijana ambaye yuko sasa mtaani, yuko nyumbani pale, ana kazi lakini anaona labda ana sifa za umodo na ana kipaji fulani, lakini anahofia kwamba nikiingia kule naweza nikafeli. Ati wewe unamwambia nini?
Cha msingi ni kupambana tu na kutokata tamaa na kutokusikiza watu. Kama kitu umeamua kufanya, kitu chochote wewe ukiamua kufanya, fanya. Usipende kusikiza maneno ya watu. Kusikiza maneno ya watu yani yanakatisha tamaa mara nyingi sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo unatakiwa ufanye yeye kama yeye aamue pale kwamba sema naingia kwenye modeling hivyo yani.
ndio ukiamua wewe mwenyewe pambana kwa hali yote utafanikiwa tu.
Vizuri mwanangu. Sasa mimi najua kwa wewe kuwa na sifa za umodo na kupenda kupiga picha ndio iliweza kukupa tuzo ya wewe kuwa best male photogenic mkoa wa Iringa kupitia chuo chako cha Mkwawa. Sasa ningependa Watanzania waone tuzo yako kwa sababu mtaani uko nayo, ningependa waoneshe tuzo yako waweze kucheki na nini, utapiga story mbili tatu. Waoneshe Watanzania hapo, iuzishe. Bana, sasa Severin, baada ya wewe kuchukua tuzo hii kama best male photogenic hapa Iringa, sasa ni malengo gani uko nayo katika hii tasnia?
Malengo nilikuwa nayo kwa saizi ni malengo mengi sana, ni makubwa. Ila lengo langu la kwanza kwa saizi nataka nishiriki kwanza katika shindano moja hapa la Iringa Finest Award ambao nataka nigombanie kama best model na best photogenic. Kwa hiyo nikishapita hii shindano na malengo mengi sana mbele na ni makubwa.
Vizuri sana. Sasa baada ya wewe kushinda, ni usumbufu gani unaopata kutoka kwa watoto wa kike?
Kuhusu usumbufu bwana upo, ila sio kwa sana, ila upo. Maana sasa hivi mtu ushakuwa hivyo unafahamika sana, kwa hiyo utakuta watu wengi wanataka kujua, yani wanakufuatilia sana. Kwa hiyo utaweza kufanya kitu kidogo, yani wewe utakuta unafika mtu anakuja, si blaza samahani, wewe tuseme naomba namba yako, yani anakuchukua kama blaza, mara nyingine ndio hivyo, baadaye anakuja sio kama blaza tena, ila ndio hivyo, usumbufu upo kwa kiasi fulani.
Dada zetu kuomba namba sana au vipi? Hivyo yani jamaa anasema kuomba namba kwingi kutoka kwa watoto wa kike, dada zetu. Anataka ajue photogenic ni nini, ndo anasikia sasa wewe kama mshindi wa best male photogenic anataka ajue photogenic ni kitu gani. Yani mtu anaweza kujua labda photogenic ni maembe. Sasa hebu tuelezee photogenic ni kitu gani aweze kufahamu vizuri.
Kwanza hapo hebu niwafahamishe watu mtaani wote wajue. Watu wengi wanajua maana yani photographer tu, ila photogenic hawajui. Wanajua sana kuhusu mtu anapiga picha, ila mpiga picha hawajui.
Oh, photogenic ni mpigwa picha au vipi?
Yeah. Mpiga picha yeye,
Mpigwa picha. Hebu sema mpigwa picha. Mpigwa picha eti.
mpiga picha.
Kwa hiyo jamaa yeye alishinda kama mpigwa picha bora. Sasa tunataka utuelezee ni vitu gani ambavyo vilikufanya wewe uonekane ni mpigwa picha bora kutokana na zile picha ambazo ulikuwa umepiga.
Ni ubunifu tu. Unajua wanapopiga picha sio unapiga picha mradi tu umetokelezea umevaa vizuri, hapana, ila kulingana na ubunifu wako wewe una ubunifu gani katika hizo picha, unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Uko na picha sasa ambayo ilikufanya wewe uweze kuwa mshindi bora hapo, uko nayo tuicheki hivi.
Yep.
Tutai display kwa watazamaji wa BabyBoy TV waweze kuiona. Ndio hii mzee.
Yep.
Hongera sana. Naona picha ina ubunifu mwingi sana.
Asante sana.
Asante sana kwa time yako. Sasa kuna kaswali ka kizushi fulani hivi, uko tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Eh bana, wewe unawajua P Square?
Yep.
Unajua vizuri?
Ndio.
Kuna wimbo fulani, wimbo wao fulani hivi unaitwa Do Me, unajua?
Yes.
Hivi ile pale tunasema if you do me I do you. Hiyo tunasema if you do me I do you. Tunasemaje pale?
Kwa pale
Pale utajaza mwenyewe mtazamaji kwenye comment section. Kaswali kingine ka kizushi. Hivi mwiko unaitwaje kwa Kiingereza?
mwiko. Mwiko Mwiko kwa Kiingereza hapo limetoka baba.
Mwiko ule wa kupikia ule. Washikaji wanasema eti ni wood spoon.
Ah,
Eh bana, tulikuwa tunapiga story mbili tatu na mwanetu ambaye ni best photogenic male kwenye chuo cha Mkwawa huku mkoani Iringa. Tulikuwa tumekuja kupiga naye story. Sasa kuna watu sasa wamekutazama hivi, wameona kwamba kuna haja sasa ya wenyewe kuanza kutafuta katika mitandao ya kijamii ili uweze kuelekeza mambo tofauti tofauti kuhusiana na hizi issue ambazo wanazifanya za upigwaji picha au tunaita photogenic pamoja na issue za modeling na kufanya umodo kama modo. Sasa wewe uko tayari kuwapa contact zako?
Ya, ukitaka unitafuta katika Facebook natumia sevenseverin na pia katika Instagram sevenseverin hivyo hivyo.
Mchizi kama alivyosema katika Instagram anapatikana kama 7_7 na Facebook si hivyo hivyo 77.
Yeah.
Eh bana, asante sana kwa time yako. Neno la mwisho sasa kwa Watanzania.
Ah, tupambane, tupambane, tutafanikiwa tu.
Kama tulivyomshikia mshikaji kwamba tupambane. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, mwambie watazamaji usisahau kusubscribe. Twende.
Usisahau kusubscribe.
Bye.